Utaniua.
Yes.
Eh? Nisaidie hizi. Nisaidie hii moja. Ya au zote. Inakuwa miausho. Yes, bana, kutokea airport hivi sasa ndo Zari the Boss Lady ameweza kufika ndani ya mipaka ya Tanzania. Sisi kama Bona TV tuko hapa nia ni kukujuza leo ambayo yanaendelea hapa. Kama unavyoona Zari ndo huyo ameweza kufika na anasalimiana na baadhi ya watu ili kusalimiana naye.
Asante, asante, asante.
Kwanza hongera
Asante jamani. Asante. Habari zenu, mko poa?
Turudi samani kidogo, turudini hivi nyuma ili wadada wakae nyuma yake pamoja na bodyguard.
Oh.
Turudi nyuma kidogo.
bwana, kutokea hapa airport Zari ndo ameweza kufika hivi sasa na tunataka tuzungumze naye hapa mawili matatu kuhusiana na issue ya leo, nini kimemleta Tanzania na kuna project gani ambayo itakuwa inaendelea hapa Tanzania.
Okay jamani.
Yeah, kweli. Kabisa kabisa.
You can just have this one, it's fine.
Jamani, naombeni turudi nyuma kidogo
Mm?
Waambie
You want me to help your
kwanza, kwa sababu
makameramani,
bag?
Zari yupo hapo.
waambie makameramani.
You want me to help your bag?
Turudini nyuma kidogo jamani, turudini nyuma hapo kidogo, ili kidogo kwa ajili ya kupata picha. Wakuu, tangu ikaeni hivi basi, mtu yupo kwa ajili.
Niambie vipi? Kipenzi.
Tuko sawa eh?
Yeah, you can start, it's fine.
Okay.
Yes bana, tayari Zari ameweza kufika hapa na tunataka tuzungumze naye. Kwanza hongera kwa kuja Tanzania.
Asante, asante, asante.
Basi jamani, tuanzeni kazi. Kwanza hongera kwa kufika tena nyumbani hapa Tanzania.
Asante sana.
Okay, kuna watu wanataka kufahamu nini ambacho kimekuleta leo na kuna nini ambacho kinachoendelea.
Lazima ni kazi, ni soft care. Tunafaa tufanye new adverts, tunafaa tu
Usinipangie.
tengeneza is what? Kutengeneza, right?
Matangazo ya.
Kutengeneza tangazo.
Sasa picha ndio unashika mkono.
So that's why I'm in Tanzania.
Okay.
Zari, watu wanaweza kajiuliza mara kwa mara unakuja Tanzania, lakini kitu gani kiko so special kwa Tanzania na ndio maana unakuja Tanzania? By the way, umeongezana na mtu sijui yuko wapi, na tunasikia kwamba it's a new bay in town.
Hapa lazima nikikuja kuna kazi na saa zingine nikikuja naleta watoto kuona familia yao. So it's both. It's work and family.
Okay.
Yeah.
Kuja na watoto.
Leo sijakuja na watoto.
Yule uliongozana naye ni nani?
Usiniulize swala.
Okay, tumeona Kenya ulikuwa upo for 3 days na kwa mujibu wa blog mbalimbali za Kenya inaonyesha umeingiza 2.5 million K shillings ambako kibongobongo ni kama milioni 49.
Yeah.
Zari anawezaje kutengeneza pesa yote hii ndani ya siku 3?
Mi nadhani inatokea kwenye vile umejipanga na vile umejibrand. So nimeingia pale Kenya, nimepewa kazi ya ku advertise kampuni moja ya Deco, na kuna club moja imesikia naingia pia, wakasema basi ukifika Kenya tunakuomba pia upitie club yetu appearance. So vitu kama hivyo, mi nikiona kama ni opportunity, mi na watoto wa kuangalia, mimi ndio baba, mimi ndio mama. So yani hela ikiwa inakuja lazima nifanye kazi.
Wewe ndio baba, wewe ndio mama, na tunafahamu watoto wako mfano kama Tiffah na Dylan wana baba yao.
Yes.
Sasa hiyo kauli na Nillan wana baba yao, hiyo kidogo inatushtua kusema wewe ndio mama, wewe ndio baba.
Tiffah na Nillan. No, but he's very supportive. Yani nikisema nikiwalea because Diamond is not always around. Hata mtu kama anakutumia matumizi, right? Is the right word. Yes, but kuangalia watoto, kulea watoto, mimi ndio nakaa na watoto.
Okay?
Yeah, but he's very supportive.
Okay.
Sawa sawa.
Okay, Zari, hapo hapo kuna Kenya ulipokuwepo na Diamond pia alikuwepo, wakawa wanajiuliza kwamba hivi kama hakuna watoto Zari hawezi kupata nafasi ya kukutana na Diamond, pengine kuzungumza tu mambo mengine ya kifamilia bila kuwepo na watoto.
Yeah. Unajua mi kuonana na Diamond ama familia ya Diamond sio lazima iwe kwenye media. Sio lazima because tumeshakuwa family. Mi naongea na Diamond the whole time kuhusu watoto, kuhusu how are we doing na vitu hivyo. So sio lazima nikiongea naye ama nikikutana naye Kenya niweke kwenye post, oh, nimekutana na Diamond. I'm not a fan.
I'm the mother of his kids. So I'm not a fan lazima tukikutana ama tukipigiana simu, oh, lazima nitapost, I need to show people. There is nothing to prove.
Lakini mlikutana.
Yeah. No, hatujakutana, but we spoke. Obviously tumeongea, akasema, oh, I'm around, na mimi niko around. Oh, ni kazi kazi, yes. Aya, sawa basi poa.
Sawa, Zari, tunataka tufahamu.
Lakini for right now jamani, no personal questions. Tumekuja kwa ajili ya kutengeneza mambo ya soft care.
Okay, okay. Speaking of pads, speaking of yeah, watu wanaweza wakajiuliza Zari amekuwa balozi kwa muda mrefu, anazifahamu vipi ama anazijua vipi bidhaa zote za Soft Care ili mtu aweze kuprove okay, amepewa balozi she deserve.
The pads, yeah.
Na unakumbuka kwamba ulipopewa ubalozi palikuwaga na maneno mengi, why kapewa yeye, why kapewa yeye.
Yeah. Na vile nimesema, it's how you've actually branded yourself. Ukiniangalia mimi kama binadamu, I have my good things. Alafu kama binadamu, I have my bad side. Lakini ukiangalia Soft Care, mimi mwanamke mwenye ambaye nimejitengeneza, I'm very powerful, I'm very successful, I represent mothers, I represent wanawake wenye wanafanya kazi. So ukiangalia who is the right person to represent the brand, obviously Zari.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunataka tufahamu kitu kimoja tu kutoka kwako Zari. Nini kilikuvutia na ukaamua kufanya masuala ya surgery?
Yeah. Vitu unajua in Africa tunajifanyaga tu vitu vingine tunashtukaga. Hivi vitu tumevikuta wazungu wanafanya, na surgery ukifanya sio eti you doing it because like watu wanachukuliaga in a bad way. Ni ukisema kwenye kizungu ni to enhance yourself to look better. Hakuna mtu mwenye anataka kuonekana vibaya, hakuna mtu mwenye anataka vitambi sijui nini. Mnaniweka mimi hapa mnaniona live. Mimi mnaniona live. Sio eti oh Zari anazeeka sijui. Mnaniona I'm very pretty. So sio lazima and I'm forcing. You can't force uzee. Kama uzee umekuja umekuja. But personally mimi mkiniona kwenye Instagram, I actually look much better mkiniona live.
Yeah.
So I've never been scared about putting myself out in public because najua kabisa I'm blessed, I look good.
I think it's enough.
Yeah.
No, we're gonna go back soft
Amna, because I look so pretty right now. Aya, asanteni jamani, tunashukuru.
Zari, ngoja kidogo, tumekuuliza mgeni ambaye umekuja naye, mgeni wetu umeweka mbali ni nani?
Oh, sorry. Ah, huyu ni mume wangu, ni mume wangu, ni mume wangu, case closed.
Ah, okay.
Umemweka mbali sasa.
Mbona yuko mbali sasa kati?
Because niko kwenye kazi na mume wangu aingiliagi vitu vyangu vya
Ah, okay.
Okay, watu wanapenda kufahamu anaitwa nani
kazi. He respects me.
Yeah.
labda.
Amna, it's not necessary.
Okay.
I'm not, aya, twende jamani, twende. Asanteni na washukuru sana.
So make sure tunapata na jamaa yule.
Wapi Lucy?
Angalieni na nyuma basi msije mkaanguka huko.
Yeah.
Yake ya
Oh, tunaomba space. Oh, you guys, you want pictures?
Amna, twende kwenye gari.
Hey, hey.
Tunaomba tupate space.
Ndio.
Angalia msianguke.
Kuna nani hapa?
I'm motivating you. Naona kuwa motivated.
Like
Sasa bodi ndio mziba bodi.
You have to be. I huh? I have to. Yeah. I'm not.
Funny.
Jamani, your shoe.
Zari anaitwa nani?
Oi.
Kwa hiyo shape.
Nene.
Kisundu.
Sawa kaka, ndo na
Jamani, Noel amerudi. But did he leave Dubai amerudi?
Yeah, I think he come back yesterday because I was talking.
Johnny.
I haven't talked to Ashley but
Johnny.
Come to your question later.
Okay.
So like around 8:30,
Surgery kufanya kazi.
tafuteni pesa.
Tafuteni pesa yangu.
Kabisa.
Oh, sawa.
Sisi wanataka
If you have my phone, yes, I have.
Vida, nakupenda kwa kidogo mbele.
Sogeza gari mbele kidogo. Chini. Wewe sogea, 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 yeah. Hadi media. Oi.